Leo biashara kuu inayotembea duniani kote, siku tulizo nazo, biashara kuu ambayo inatembea sana duniani na ambayo inaleta faida kubwa sana sana sana, ni biashara ya utendaji wa miujiza. Naomba nirudie tena niseme kwamba leo siku hizi tulizo nazo, au leo hii ninapoongea na wewe, kama ulikuwa unawaza kufanya biashara, ni kwamba biashara moja, biashara peke yake ambayo inatembea sana duniani na ina uwezo wa kukupa faida kubwa sana kuliko biashara yoyote hapa duniani ni biashara ya utendaji wa miujiza. Kama unafanya biashara hii ya utendaji wa miujiza, hapa tunaongelea iwe ni unabii, iwe ni uponyaji, iwe ni maajabu na ishara. Kama una uwezo wa kufanya mambo kama haya, lazima biashara yako hii, biashara hii utapata wateja na watatoka pande zote za dunia, na utaweza kupanga bei unayoitaka na unayoipenda wewe mwenyewe, na kwa gharama yoyote utakayoiweka lazima utapata wateja. Na biashara hii hii biashara ninayoongelea, hii biashara inapatikana ndani ya makanisa, inapatikana kwa manabii, kwa mitume, kwa hawa tena miujiza, wachungaji, wainjilisti, inapatikana kila kona ya dunia, na hawa ni watu wanaofanya biashara inayowalipa vizuri sana. Karibu tena ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji unayetufuatilia katika channel hii ya Nuru Duniani. Na hii ni sauti ya mtu aliaye na kupaza sauti duniani kote akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Yesu anarudi. Ndugu mtazamaji na wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, usikae mkao wa kupoteza muda. Lazima utambue siku zote kwamba sisi ni wapitaji na hapa duniani si nyumbani kwetu, sio nyumbani kwetu. Sisi tunapita. Usitangatange. Hakuna kutangatanga. Usianze kukimbia huku na huko na huku ukifuata kununua bidhaa au biashara kutoka kwa hawa wafanyabiashara maarufu sana duniani. Wafanya biashara maarufu sana duniani sio wakina Elon Musk, sio wakina Alibaba huko China. Wafanya biashara wakubwa sana hapa duniani wanafanya kazi moja, na kazi hiyo inaitwa utendaji wa miujiza. Hawa ndio watu ambao wanafanya biashara kubwa sana duniani, na ni biashara ambayo wanaanzisha bila hata kuwa na mtaji wowote, isipokuwa wanatumia neno la Mungu kuwaibia ninyi ambao ni watu wanaofuata biashara hizi wanazoziendesha wao wenyewe. Mtazamaji na msikilizaji, unajua siku tulizo nazo, haijalishi uko pande gani ya dunia, ukiwa Amerika au ukiwa bara la Ulaya, ukiwa bara la Asia, ukiwa Australia huko, na sasa huko kwetu nyumbani Afrika, hapa ndipo utakuta mambo machafu ya kupindukia sana. Afrika kuna biashara hii, biashara hata wazungu wanakuja kufanyia hii biashara Afrika, na Mwafrika akimwona ni mzungu amemletea biashara hii, anasema lazima hapa ninunue, maana huyu anayelipa anaonekana kama ni Yesu mwenyewe. Na ndiyo maana maisha ya Wakristo yani ni ya shida, ni ya taabu, ni ya mateso, ni ya kuhangaika, ambapo mtu anashindwa kuelewa what is going on here, what is wrong with these people. Yaani watu wanawafuata wanadamu, wanakimbilia wanadamu, wanawaamini wanadamu, wamesha kuwa wafuasi wa wanadamu hawa wanaojiita manabii, wazee wa upako wa mafuta wa nini, vitu kama hivyo. Na ndio maana hawa vijana Wamekuwa very smart, au hao wanaume na wanawake wanatumia akili sana, wakaamua kujitengenezea soko kubwa sana. Wana wafuasi, makanisa yao au masoko yao yamejaa, yaani masoko yao yamejaa mpaka wanapanua, wana extend, lakini bado soko linakuwa eneo walionalo linakuwa bado halitoshi, maana wateja ni wengi sana, wateja ni wengi sana. Na wewe mtazamaji na msikilizaji, labda kama na wewe unataka kupata hela za haraka haraka, akimbia huko huko, nenda au kwenye biashara namna hii, anzisha soko la kutenda miujiza, utapata watu wengi. Ndio maana siku ya leo nimeleta ujumbe huu unaosema sifa ambazo unatakiwa kuwa nazo ili kwamba uwe mtenda miujiza, au watu wenye sifa za kutenda miujiza, sifa ambazo unatakiwa kuwa nazo ili kwamba utende miujiza, au ukipenda useme watu wenye sifa za kutenda miujiza. Maana siku hizi tulizo nazo, ukiuliza walokole wengi au ukiwauliza Wakristo wengi, wao wanaamini kwamba kuna watu very special ambao wao wana sifa za kutenda muujiza au miujiza, kufanya unabii mpaka wanawaita nabii, mtume, prophets, sijui askofu, mchungaji, huyu ni mwombaji, huyu ni yule, huyu ni huyu, huyu ni huyu. Na ndio maana katika siku ya leo nataka tusome maandiko matakatifu, maana hao watu masoko yao yanazidi kuimarika sana, hata na serikali za dunia hazisemi chochote. Na mwisho wa siku wanasababisha ninyi muishi maisha mabaya, watoto wenu wahangaike, watoto wenu wanataabika, watoto wenu wanaishi katika mateso, kwa sababu hivi vifanya biashara, hawa wafanya biashara wakubwa sana duniani ambao ni watenda muujiza, yani wanakuambia vitu mpaka mtu mwenye akili mama anasema hata ningekuwa mwehu, I wouldn't have done this, I wouldn't have accepted what they are telling me to do. Lakini cha kushangaza, hawa watu kila uchao wanatenda muujiza. Sasa walokole wengi na Wakristo wengi na watu wote kwa ujumla hawajui sifa ya kuweza kupata muujiza kwenye maisha. Wanadhani au wao wanaamini hakuna watu special, yani watu maalum, watu maalum ambao wao kazi yao wamepokea upako kuliko sisi sote wote. Kwa hiyo wanatenda muujiza, wanatenda muujiza. Wanasema yani yule ana upako kuliko sisi wote, anatenda muujiza. Sasa leo nataka atusome maandiko matakatifu, tuache kuendana na haya watu wanasema tu au wanaongea wao wenyewe. Tunaenda kusoma katika Yohana. Tuko katika Yohana sura ile ya 14, tunaanzia mstari wa 12 tunaishia mstari wa 14 pia. Nitaenda kusoma maandiko matakatifu ili kwamba tupate kujua ukweli. Je, wewe hapo ulipo una uwezo wa kutenda muujiza? Mimi hapa nilipo nina uwezo wa kutenda muujiza? Je, ni mimi kweli ninayetenda muujiza? Je, ni wewe unayetenda muujiza? Je, ni nabii yule mnayemwita nabii? Je, ni yeye anayetenda muujiza? Je, ni askofu wenu anayetenda muujiza? Je, ni mwombaji ambaye anatenda muujiza? Je, ni mchungaji ambaye anatenda muujiza? Hapa ndio tunataka kujua tu, tunaona na sifa ya kuweza kutenda muujiza, au sifa ambayo unatakiwa kuwa na, au sifa ambazo unatakiwa uwe nazo ili kwamba muujiza uweze kuonekana ndani ya maisha yako. Na usisahau Mungu atende asitende, haibadilishi chochote. Tusome kwanza maandiko matakatifu, ndipo niendelee kwanza vizuri sana. Anasema, nimesema tunasoma katika Yohana Mtakatifu 14, tunaanza mstari wa 12 hadi 14 pia. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Anasema hivi, huyu ni Yesu anasema hivi, amini amini nawaambia, yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa sababu mimi ninakwenda kwa Baba. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Akasema hivi, nanyi mkiniomba lolote, anarudia hapa, anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Kama mkiniomba lolote, narudia hapa, kama mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Hapa sijajua ni kwa nini Wakristo walokole na watu wote kwa ujumla bado mnahangaika, bado mnatangatanga, bado mnakimbia huko na huku na kule na kule, eti mnatafuta miujiza. Yaani mimi I do not understand why are you running up and down chasing miracles. Yaani mnakimbia huko na kule na kule na kule na kule na huku na kule, eti mnatafuta muujiza. Hapa maandiko matakatifu yamesema kabisa, kasema hivi, Yesu anasema amini amini. Huyu ni Yesu anasema, yani amini kumaanisha kwamba kuwa na imani ya kwamba yeyote aniaminie mimi, yeyote anayemwamini nani? Hajasema yeyote anayeniamini mimi, Mwinjilisti Edmond. Hajasema yeyote anayemwamini mchungaji. Hajasema yeyote anayemwamini nabii. Hajasema yeyote anayemwamini askofu. Hajasema yeyote anayemwamini shehe. Hajasema yeyote anayemwamini mtume. Hajasema yeyote anayemwamini mwombaji. Hajasema yeyote anayemwamini dini. Hajasema yeyote anayesali kwenye kanisa fulani au dini fulani au mtu wa dhehebu fulani. Amesema yeyote aniaminie mimi atafanyaje? Anasema hivi, yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye atazifanya. Unaona, yeyote anayemwamini nani? Anayemwamini Yesu. Kwa hiyo swali ambalo niko nalo kwako, nasema je, au ninakuuliza je, kweli wewe hapo ulipo unamwamini Yesu? Ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, baba yangu, bibi yangu, babu yangu, shangazi yangu, mjomba wangu, ninakuuliza katika siku ya leo, mtumishi mwenzangu, uwe ni mchungaji, uwe ni nani, unapitia magumu, shida, taabu za kila aina, nasema je, unaliamini jina la Yesu Kristo au wewe unamwamini nabii kwa kuwa unasema yeye ndo anatenda? Lakini hapa amesema kwamba yeyote, hajasema kwamba ni nabii, amesema yeyote, yeyote, haijalishi ni wewe au ni mimi, awe ni mtoto mdogo, awe ni nani, amesema ni mtu yeyote amwaminie Yesu kwamba kazi anazofanya Yesu una uwezo wa kuzitenda. Akaendelea na kusema hivi, akasema hivi, naam, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa sababu ninakwenda kwa Baba. Kwa hiyo anatuonyesha kanisa sio miujiza tu ya kugusa na nini na nini, hapana. Yaani tunaweza kuhubiri injili ikaenda huko, Wakristo tukajenga mahospitali, Wakristo tukawa tukajenga mashule, mazahanati na vitu vingine ambavyo Yesu yeye hajavitenda. Ndio alisema, yani zaidi ya yale Yesu aliyokuwa anafanya, Unaona utumishi wake ulikuwa sana umejibezi katika taifa la Israeli kwa sasa. Kwa hiyo amesema, naliambia kanisa ambao ni sisi kwamba yani wewe ukiniamini mimi, yani haya ambayo umeona nimetenda, nimefufua Lazaro, sijui vipofu wamepata kuona, viwete, sijui walemavu wametembea, sijui nini, ukoma, magonjwa, kila kitu, mapepo wametii, sijui yote. Akasema haya ambayo mmeona nimetenda, ninyi yani atakaye amini jina langu ana uwezo. Na hajasema kwamba lazima awe mwinjilisti Edmond au mchungaji fulani, askofu fulani. Hajasema kwamba mpaka aende chuo cha Agostino, Mtakatifu Agostino sijui, au chuo cha, au aende shule ya Kikristo, au sijui asome masomo fulani ya theolojia, eskatolojia, vitu kama hivi. Amesema tu wewe kuona muujiza. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana wetu Kristo lipewe sifa. Yesu tuhurumie kweli. Mungu tusaidie tuweze kuwa na imani. Amesema atakayemwamini, atakayeliamini jina la Yesu Kristo, anasema ile miujiza alitenda, yale mambo Yesu alitenda, alitembea juu ya bahari, sijui alifanyaje. Wewe ni miujiza mingi. Kama unasema nikuletee labda miujiza ya Yesu Kristo, utashangaa aliyoyatenda. Sasa anasema wewe au sisi zaidi ya yale. Kama ni kununua ndege, maana kipindi cha Yesu kulikuwa hakuna ndege, Wakristo itakiwa tununue ndege akutwende kueneza injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Kama ni muujiza, hapo usiseme, hapo usiseme. Ameshatupa kibali, ameshatupa siri. Akasema siri ni moja. Siri sio kwenda kununua mafuta ya upako. Siri sio kwenda kwa nabii. Siri sio kuja kwangu na nikodolea macho. Oh, tena miujiza, tena miujiza. Nitendee muujiza baba, baba niombee, baba nifanyie nini? Yaani, nini? Hapa unaweza kusema sasa unataka tusikushirikishe maombi. Kunishirikisha maombi nikaomba na wewe. It's fine. Ni jambo jema kabisa. Lakini imani sio, imani yako haiko ndani yangu. Pale muujiza hautauona kamwe ndugu yangu. Ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo akasema hivi, hatutatenda hata zaidi ya ile miujiza ambayo Yesu alitenda. Kwa nini? Kwa sababu anasema anaenda kwa Baba, anarudi kwa Baba. Haleluya. Na akasema hivi, nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Kama mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu hajasema tuende kwa manabii. Hapa ndipo kuna shida ya walokole wa leo, Wakristo wa leo, maisha yenu yameharibika. Watu wengi duniani maisha yao yamekufa, yameharibika kwa sababu wameshindwa akufuata hili neno. Yani ni very simple, neno ambalo ni la kujenga na kuimarisha imani yako, kwamba imani ni katika Yesu. Unataka nini? Unahitaji nini? Una shida gani? Unapambana na nini? Anasema amini katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, kwamba lolote. Na anasema usisahau kwamba amesema yeye ndiye atakayetenda. Yeye ndiye atakayetenda. Nani? Yesu Kristo wa Nazareti ndiye atakayetenda, ili kwamba Mungu atukuzwe kupitia mwana. Na amesema tukiomba tuombe kwa jina la nani? Amesema tuombe kwa jina la nani? Amesema tuombe kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ninyi ambao mnakuja kwangu mnaniambia, oh, wewe kama ni mtumishi, mbona hutendi miujiza? Mbona hatuoni mipaa? Unataka nini? Una shida gani? Wewe kipofu ambaye hauna imani. Hiyo imani ya kuona, imani ya macho sio imani. Hicho ni kifo ambacho kimeharibu au kimeleta hasara kubwa, au ni shida ambayo imeleta hasara kubwa katika maisha ya walokole wengi na Wakristo wengi na watu wengi duniani. Wanaangalia muujiza kishaona, oh, nimeamini, nimeona. That is not right.
Oh, nimeona yule atakuwa ni mtu mtumishi wa Mungu, ana upako. That is not right. Sio kweli. Pale utapotea ndugu yangu, kwa sababu hata Mungu wa ulimwengu huu ana uwezo wa kufanya hayo mambo yote. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipotoshwe, atuache kupotoshwa na mambo yanayoonekana kwa macho, maana imani ni kuamini yale ambayo hayaonekani, kwamba yako bayana, yasiyoonekana, kwamba yako bayana. Yaani wewe amini yale ambayo hayaonekani. Tuende kusoma hapa. Tusome neno hapa lingine katika Marko. Tusome Marko 11. Tutaanza mstari wa 22 mpaka 24. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Yesu akawajibu, mwamini Mungu. Amini nawaambia, mtu yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba hayo asemayo yametukia, atatimiziwa. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mtakayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mumeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Yaani tunapoomba, tunachokiomba, tusema Baba ninahitaji hili, Mungu ninaomba hili, na mimi kweli hata wakati mwingine sioni, lakini bado huwa naamini. Amesema imani, ndugu yangu, ni kuamini kwamba tayari Mungu ametenda. Mungu amefanyaje? Mungu ametenda hata kabla haujaona, hata kama haujaona, ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa tatizo la walokole wengi, anaomba halafu anakuwa na mashaka. Maana amesema ukiomba usiwe na shaka, usianze kudoubt. Sasa shida ilipo ni kwamba Wakristo tunapoomba tukimaliza, shetani anakuambia, au naona shetani anaongeza apigo au makombora, anarusha mabomu, makombora nyuklia. Unaona kweli shida zimeongezeka mara 1000. Pale ndipo tunasema yani Mungu mimi anaona mimi Mungu hanisikii, labda niende kwa nabii. Unaona, yani wewe excuse me, wewe umetoka kwa Yesu unahamishia imani yako kwa hawa wajinga wafanyabiashara wakubwa duniani, hawa wanaojiita manabii wa upako, wazee wa upako, sijui wanyota, watabiri wa ndoto, sijui wanafanyaje. Hawa ni wafanyabiashara. Maana wewe kama unataka muujiza, ndugu zangu tuwe na imani. Ndugu zangu tuwe na imani. Let us have faith. Tuwe na imani. We need to have faith in Jesus Christ. Atende asitende, ndugu yangu, lazima atabaki kuwa yeye, hawezi kubadilisha chochote. Kwa hiyo amesema hivi, usipokuwa na shaka unapoomba. Amesema wazi kabisa kwamba unapoamini kwamba hayo usemayo yametukia, anasema utatimiziwa. Kwa hiyo ukiomba na ukaamini kwamba haya, it's done, it's finito, it's completed, anasema tayari utatimiziwa. Sasa kuna mwingine anaomba, anataka Mungu atende, anamlazimisha, anamwelekeza Mungu, anasema Mungu kama ni kabinti, anasema mimi nataka mume mwenye pesa, awe ni mrefu, awe na muscles. Mwingine anasema nataka mke awe na makalio makubwa, awe na mweupe, awe mwekundu, sijui afanyeje. Yaani Mungu anamwelekeza. Wewe omba, sio mpaka umpe masharti. Wewe omba, omba, mwambie Mungu yawe ni mapenzi yako. Maana wewe hayo unayoyaomba ni mapenzi yako wewe mwenyewe. Sasa Mungu naye unajua anataka nini. Wewe baada ya kumwambia Mungu, mke ambaye nataka nimpate basi awe huyo huyo. Hapa wengi ndio wanapata shida. Au nasema mume Mungu nitakaye uliyemleta basi awe huyo huyo, lakini nataka yule ambaye tutabaki naye katika mstari wako Mungu, hatubaki ndani yako katika shida na raha, katika yote.
Sasa watu siku za leo wamejikuta wanakimbilia kwa hawa wafanyabiashara maarufu sana, wanasahau maandiko matakatifu yamesema hivi, anayetenda ni Yesu. Wewe unataka nini? Unataka utendewe nini? Maandiko matakatifu yameweka wazi kabisa. Maandiko matakatifu yameweka wazi kabisa kwamba unataka muujiza, njoo kwa Yesu. Hajasema uende kwa wafanyabiashara hawa ambao wamejaa na wametanda kila kona ya dunia. Ukisoma hapa katika Marko, ukisoma katika Marko 9 mstari wewe wa 23, maandiko matakatifu yanasema hivi. Yesu akawaambia, kama ukiweza kuamini, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Na hii ndio shida ya watu ya walokole, ninyi ambao mnahangaika, mnateseka siku zote kukimbia kwa wafanyabiashara. Hauwezi kupata muujiza wa kweli kutoka kwa mfanyabiashara maarufu. Hauwezi kupokea muujiza wa kweli kutoka kwa hawa awauza mafuta, maji ya upako, sijui udongo, nguo za ndani za upako na mambo kama hayo. Hayo ni mambo ya ushirikina. Sisi ni imani ni hii hapa. Amesema ni kuamini. Kuamini nini? Kuamini nani? Yesu, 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 jina pekee lipitalo majina yote. Na amesema wazi kabisa mpendwa, kwamba wewe na mimi, yani muujiza, hakuna sababu yoyote ya kuona Wakristo wanakimbilia kwa watenda miujiza. Hakuna sababu yoyote ya kuona wewe ni mgonjwa au ndugu yako ni mgonjwa unaanza kukimbilia kwa hao watu wanabii, waombaji na nini na nini. Hapana, itakiwa wewe na mimi tuende kwa Yesu, tuwe na imani, tuombe na tuamini kwamba hayo yote tunaweza kuyatenda hata sisi wenyewe, na anaweza akatenda au asitende hapo hapo, lakini usianze kulaumu mtu, mbona haujatendeka muujiza, labda wewe hauna Yesu, sijui nini na nini. Imani, je, una imani? Je, wewe una imani? Amesema tuamini, ndugu zangu. Amesema ukiamini usiwe na shaka moyoni, bali ukaamini. Ndugu yangu, anasema hayo tayari. Ukaamini, yani umemaliza kuomba, unasema nimeamini kabisa, yote yametendeka. Hapo ndipo unapokea yote. Sasa shida ninyi Wakristo, walokole na watu wote kwa ujumla, kilichokosekana, kinachowaponza, kinachowaumiza ni ninyi kukosa imani. Ndio maana mnakimbilia kwa hao manabii na wauza maji ya upako na nini. Ndugu yangu, katika siku ya leo naomba niishie hapa, tuendelee kuwa pamoja kupokea maneno ya Mungu na kushukuru sana kuwa pamoja nami. Usisahau kusambaza ujumbe huu ili kwamba upate kuwabariki wengi, na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.